Celebrity, Scandals,
Sports,
Fashion,
Mashuti. Tanzania, karibu sana kwenye Mashuti Review. Leo tunadili na story inahusiana na Diamond Platnumz kupostiwa na the big boss Rick Ross. Rick Ross alimpost jana Diamond Platnumz kwenye mtandao wake wa page ya Instagram ya Rick Ross akionyesha kutangaza kinywaji cha Belaire.
Instagram, yeah. Be rare.
Ni kinywaji kipya wa huku Bongo, lakini nje huko sio kipya.
Yeah, vipo sana.
Kipo sana. I think wanataka wakilete na huku Bongo, lakini Rick Ross is a big chao. Kumpost Diamond ni kitu kikubwa sana. We kama Ansi, hivi Ansi wewe unachukuliaje issue? Kwa sababu mimi naichukulia kikubwa sasa, yani sana
I say actually issue ninaichukulia kama ni step kubwa sana kwa Diamond na kwa Tanzania kiujumla kwamba Diamond anatuwakilisha wa Tanzania vilivyo. I say so inspiring.
sana.
Yes, yeah.
Sa nimeangalia katika side mbili tatu.
Yeah.
Nimeangalia katika side ya uchumi. Ili pale kiuchumi, whether wamlipe wasimlipe, lakini pale ita expand market ya Diamond.
Yes. Mm. Yeah, sure.
Katika ku expand market ya Diamond, lazima Diamond itapata income kutoka nje, kwa sababu watu wataweza kununua nyimbo za Diamond kupitia iTunes na sehemu mbalimbali huko YouTube wanaweza kusubscribe, kustream and all that.
Mm. Yeah. YouTube, yeah. Streaming, yeah. Mm.
Afu kisha katika upande wa nyanja ya kawaida, yani ambayo tunaita social, Diamond atapata a lot of followers, watu kutoka nje, kwa sababu last time amefanya nanio namba ili change pale ya Diamond kuwa na followers.
Yes. Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Saizi amepostiwa na Rick Ross, lazima watakuwa wanawaza huyu ni nani? Who that boy? Tunaona ukifuatilia hata Wizkid alipoanza kufanya fanya show na kina nani nani nani, akawa amepata followers wengi.
Yeah.
Sasa hii ya Diamond hii is a big thing.
Yes.
Kinywaji ni kikubwa Belaire.
Yeah, Belaire. Then Diamond sasa hivi anakuja kwa kasi sana international, ana expanding international, yani anakuwa na mashabiki wengi sana huko international, Marekani, Niger, yeah, it's amazing.
Yeah. Marekani huko. Yani in short kiuhalisia Diamond anapambana sana, ni mtu mpambanaji sana.
Yeah, ni step kubwa sana kwa Watanzania kiujumla.
Sana.
Mm.
Yani unajua mi huwa Diamond ni mtu ambaye ananifanya niwe na hasira na maendeleo yani.
Mm. Everyone, kila mtu anakuwa inspired na Diamond.
Yani yule jamaa he's so young, ni jamaa mdogo sana, rika langu kabisa, tumepishana mwaka mmoja nimemzidi, lakini anapambana, yani anapambana mpaka maendeleo anayafikia.
Yeah. Yeah.
I fight to the climax mpaka nifike kilele.
Yes, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Nakuraiki mwanangu.
Then kuna vitu vya moto vinakuja on the way on September nini October.
Oktoba tunakuletea kipindi ambacho kipindi kipya, jina tutakwambia, lakini ni kipindi ambacho kitakuwa kinagawa mkwanja, kipindi ambacho kinatoa mkwanja, ni kipindi ambacho once tukikutana na shabiki, ni kipindi ambacho kitakuwa kinafanywa kama let's say ni kama kubeti, kipindi ambacho kitakuwa kinakupa hela.
Yeah.
You don't bet, yani wewe hutoi hela, ila sisi ndio tunatoa hela.
Yeah. Si tunatoa hela World Chamber.
Kwa hiyo yeah, stay tuned.
World Chamber family tunatoa hela kwa mashabiki zetu.
Na pia tunatafuta watangazaji wapya ambao girls, kwa sababu tunataka tuanze kufanya vipindi vya live show, live talk show.
Girls, yeah.
Tunahitaji watangazaji wapya. Asante.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.